Fanya nao moja kwa moja mzee. On y va.
Wewe unapima kisha unakimbia majibu we. Bibundeli, bibundeli,
Sote.
Bibundeli, bibundeli. Fata, kama ngoma ina maana, usijiulize sana utafurahi, mitaipatia maana we, sema wivu no, no.
Oh.
Etumba na mbeto.
Sote tuimbe pamoja na msanii jamani.
Etumba loketo.
Mzee ukijisikia hata kusimama itakuwa vyema zaidi.
Fata, baby tujikonfine sawa kacha corona, nikushirikishe tuanze bukonfya bakuluna, tupigane mavitu chumbani, viti masani vikolopo hata makopo, nitumie matekniki ninyonge mkono paka useme ah no arrête, we chapa kiboko.
Aha. Arete. Bwana, piga makofi kwa ajili yake BLEDUZA OXYGÈNE. Asante sana Oswald, asante, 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 asante. Jamani, kuna vipaji. Nimeshako na msanii, nataka watu ambao kwenye nyuma yangu makofi kwa ajili ya msanii.
Okay,
Walio mbele makofi kwa ajili ya msanii. Bwana, ni show ya kikubwa, karibu sana BLEDUZA OXYGÈNE.
Asante sana.
Sema una maandalizi ya show ndo kwa maana ulikuwa uko very taken kwa siku ya leo.
Wawa.
Nilikupigia simu kwa sababu mwanangu nakuja, lakini kuna mambo fulani namalizia malizia hapa. Ila muhimu kwamba umefika.
Okay.
Leo nataka tuweze kuzungumza mawili matatu tu kwa ufupi zaidi.
Okay.
Ulipozaliwa baba na mama walikupa jina gani?
Jomenda.
Joe Menda.
Wow.
Labda ingetokea wewe ungejizaa mwenyewe, ungejipa jina gani?
Mimi nawazia pake ile jina.
Paka ile jina.
Kama deja baba na mama banakupatia jina, j'espère que hata nikizaliwa tena ni paka ile jina mama nitaretenir.
Yaani ingelitokea BLEDUZA amejizaa mwenyewe angejipatia jina ya Joe Menda.
Effectivement.
Kama nimeelewa vizuri, yani jina la BLEDUZA OXYGÈNE haulipendi?
Bon, ile ni mu par rapport ya kazi OXYGÈNE BLEDUZA, voilà.
Okay. Wow.
Ile ni par rapport à kazi.
Naam. Labda nikikuita Joel, hii nitakupatia kumbukumbu gani kwenye kichwa chako labda?
Ok. Effectivement, parce que mi hata mukukomea, il y a des certaines personnes bananitaka kwa ile jina, effectivement ini dérangeaki.
Kwa hiyo nikikuita mko Joel.
Ouais. Ouais.
Bwana, tuko na Joel kwa plateau leo. Makofi kwa ajili ya Joel.
Ouais.
Ya, lakini kwenye show ukaitwa tu Joel kwa ajili ya wimbo, mzee kutokea.
Donc du coup mimi na comprendra que mtu akiniita kwa ile jina ni mtu ananifamia.
Okay.
Ouais.
Wow. Kihistoria ni msanii gani ambaye alikushawishi kuingia kwenye muziki?
Ni Tomberson.
Tom Berson.
Ouais, Tomberson Vinya.
Okay.
Ouais, njo mwenye mtu alinipousse sana ningie mu game ya musique.
Wow, Tom Berson mwenyewe kwa sasa anapatikana mpaka sasa yupo ama mawasiliano yenu yako namna gani kwa sasa?
Effectivement, ekwako hapa ni manager Kabambi mu niveau ya Villa Likasi.
Okay.
Ye njo natumika na boss wangu d'ailleurs, mimi na profite nimusalimie Nzete Ambila, boss Kamanda Kamko. Ouais.
Ah, okay. Hii ngoma ulifanya na Tom Berson mwenyewe ukiwa unaitazama aidha ukisikia inakupatia kumbukumbu gani hasa zaidi katika kipindi kile?
Mimi nanikumbushaka ni pero
Okay.
parce que je me dis toujours que pashipo formation à Tomberson peut-être nir tafuta kuya comme mu dimension moi iko un peu aina ini kunayo hapa, parce que Tomberson en tant que visionnaire na leader wangu alipenda ni propulser mukutoka kwangu wenyeke mu niveau moi ipo anyache mu game, chose qui a été fait.
Yeah. Ndio.
Donc tulitumika naye nyimbo ya kwanza na titre ya Mulevi, ya pili ilikuwa Salamaleko, ya tatu ilikuwa Burudika. D'ailleurs mu Burudika shikuparticipaka, akavoyager.
Okay.
À partir ya Burudika mi mwenyewe mi nabeba game déjà ilikuwa mu 2011. Mi nabeba game 2012.
Okay.
À partir ya 2012 mi naanza kufanya carrière solo. Donc de 2012 à 2025, ni mu carrière solo mi mwenyewe avec des très bons résultats.
Okay. Wow, jamani tuko na OXYGÈNE BLEDUZA mkali wa Bulevi. Sijui kama Diego yuko pamoja na sisi. Bulevi background yetu tuweze kumkumbusha kidogo BLEDUZA enzi zake zile.
Ouais.
Nadhani kwamba Diego Mtupeke yuko na sisi. Kama yuko na sisi Diego, ni kwa ajili yako tuweze kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na kazi yake hii ambayo alikwenda kuifanya. Kuna, hebu angalia huku. Makofi kwa ajili yake BLEDUZA OXYGÈNE. Hivi ukiona hivi unakumbuka nini?
Déjà À l'époque nilikuwa na difficulté moya ni bazazi yangu bakupendake nifanye muziki. Donc nju tufanye hii clip, mwimbo ulikuwa isha kutoka mu audio inafanya succès.
Okay.
Mais mi sikupendaka video itoke.
Okay.
Juu bazazi yangu bakiona mie mu muziki iritafuta kufa mbaya sana.
Okay.
Mais sa vile destin nabakia destin, na kama Mungu ashakudécider wa kuna hauna na kia kufanya. Hii clip tulitournaka ilikuwa ni ya bule. Ilikuwa ni ya bule. Baritusaidiaka kwa Dan Musampa.
Okay.
Baritusaidia kwa Dan Musampa. Na hii mankochi tulibebaka patinel. Tulibeba patinel hapa.
Makofi kwa ajili yake, amekumbuka vingi leo.
Tulibeba patinel. Hii fashi ni kuba Tomberson. Kuba Tomberson njo fashi tulitumikiaka hii video hii. Ninangaria petit wangu, ba petit wangu washaenda mu Afrique du Sud.
Okay.
Kwa bote beko hapa ni mie tu na Tomberson, je pense. Njo tukingari mu game ya muziki na tu mu Lubumbashi.
Wow.
Je me rappelle hii ni kubapire rafiki yangu huku. Mais mimi sitataja njina parce que ni guest fulani.
Okay, jamani, jamani. Tuko na OXYGÈNE ambaye hii ukiangalia hii ngoma yenyewe na kuisikia kuna mashairi haya.
Ouais. Ouais.
Bado unaweza kuikariri.
Bon, titre ilikuwa ni Mulevi. Donc bwana anatoka nenda analewa, mwana anarudia anaanza kutafuta kupika bibi. Batoto beko chini, mais anatafuta kupika bibi. Donc du coup ndio maana munafata munasema titre mwimbo tunaweka Mulevi, munataka nijifanye majivuno kama ni vile namfunga choo ndogo.
Okay.
Ase ono batoto beko chini bitatoka bibaya. Donc c'est un peu ça.
Wow, wow, wow. Jamani, makofi kwa ajili ya msanii ambaye leo tuko naye.
Merci.
Nadhani kila mtu anajua kwamba le 21 décembre tuko Pipe Nose pamoja na msanii. Yaani hizi ngoma mnazozitazama, mnazozisikia zitachezwa pale live.
Effectivement.
Kabisa. Na Bleduza, nataka niweze kujua ni kitu gani ambacho Bleduza iko nacho ambacho hawezi tamani msanii mwingine akuwe nacho.
Je pense que ni talent.
Okay.
Ouais. Donc mishezi kutamania artiste mwingine par côté talent, mishezi kutamania.
Hawezi penda mwingine akuwe na talent yako.
Bon, mwingine kama anapenda kuwa na talent sa yangu, ye mimi sina mcomprendre. Mais mie kupenda kuwa na talent ya ya mwingine hapana.
Ya mwingine. Ndio hapo nimesema kwamba kitu ambacho wewe uko nacho ambacho hauwezi penda mwingine artist akuwe nacho labda.
Ouais. Ah, ok. Peut-être ni simplicité.
Hauwezi penda mwingine artist akuwe simple sawa wewe.
Effectivement.
Mpaka ba manjar mwe.
Effectivement.
Okay. Wewe unapima kisha unakimbia majibu.
Ouais.
Washakwambia kuna sida unaweza kimbia.
Ouais. Unapima kisha unakimbia majibu. Donc uibe mwile ma contexte yote unaenda unapimisha kisha unaangalia unakimbia majibu. Kwingine unatafuta fuyo na retour unakimbia.
Ndio.
Donc unapima kisha unakimbia majibu.
Nimeshaelewa maana ya huu msemo.
Ouais.
Sasa nikirudi kwenye ile ile swali nilokuuliza hapa.
Okay.
Nimeuliza kitu gani ambacho wewe unaweza kuwa nacho ambacho hupendi mwingine msanii awe nacho. Umesema simplicity.
Okay. Ouais.
Lakini turudi huku nyuma. Ni kitu gani ambacho sasa wewe huna lakini huwa unatamani sana kuwa nacho ambacho msanii mwingine yuko nacho?
Je pense que ni orgueil.
Okay.
Ouais.
Makofi yako wapi jamani? Anamaanisha kuna wasanii wako na kiburi lakini yeye anatamani kuwa na kiburi. Anapenda sana kuwa na kiburi lakini
Effectivement, et mimi kuidéfendre bien parce que moi je me dis que misha kuapprocher bantu mingi na misha kusaidia bantu mingi mu game bale mishi semake na ata siku je pense que mi nitatokaka mu game sita isemaka, mais bo benye banajua na misha kuona bantu mingi à travers orgueil, parce que pour le moment bantu bena considérer simplicité ya muntu sa faiblesse na voyoucratie ya muntu sa ni force.
okay. Okay.
Donc du coup, par rapport ya game, parce que nous auparavant kuvimba vile ilikuwa ni mabintu mwana ngarota vimbia nini njuu ya nini.
Okay.
Mais par rapport ya game mimi nakuwa kuona que tukianza conseiller ba artiste sana ba kwe na hii simplicité yangu, ba mingi batanzo ba considérer ça ni faiblesse.
Ndio.
Donc du coup, mimi nitabaomba vraiment bashikwe trop simple ça mi.
Okay. Kabisa.
Merci.
Asante sana kwake Bleduza. Kabla sijakuwa na Bleduza kwenye kipindi cha leo, masaa machache yaliyopita nimezungumza na mmoja kati ya maproducer wakubwa wa Lubumbashi hapa, Bwana DNM Chris ambaye namsalimia mpasa, jambo mzee, na nilimuuliza swali moja.
Okay.
Nikamuuliza mzee, hivi Bleduza ni mtu wa aina gani kwako? Kanambia hivi, yule jamaa anakuwa mpole sana. Nikamwambia mpole kiaje?
Okay.
Kwani sasa hajakuwa pastor kama ni mpole? Akasema mwenyewe sijui kwa nini ameangukia kule alikoangukia. Yep, kabisa producer nakusalimu mahali ulipo.
Merci. Namsalimia DJ Chris DNM. Ouais.
Yep. Hili swali nalijibu kwa vrai ou faux.
Ouais.
Bila kwenda kufanyia kazi aidha kufanyia muziki wako Kinshasa na kuishi huko, hakuna msanii wa Lubumbashi anaweza kuwa msanii wa kimataifa.
Ouais. Bon. Kama ni natafuta ni répondre par vrai ou faux, bon, mimi naweza kusema que ni vrai et puis tena faux. Donc il faut ni bebe yote, il faut ni bebe yote de parce que kama tunasema que artiste il faut nécessairement enda kajiinstaller Kinshasa na kufa musique yake à niveau ya Kinshasa, c'est vrai.
Jamani, jamani. Okay. Ndio.
C'est vrai parce que Kinshasa ni capitale ya musique. Haina pako mumwe tu presque moi.
Ndio. Okay.
Ouais. Visibilité ya artiste ula anatoka leo mu Kinshasa na artiste ula anatoka leo mwetu mu province, mutangaria ke wakina anaweza kuwa na talent iko kidogo par rapport ya visibilité.
Ndio.
Kinshasa iko na visibilité ya mingi. Mais cela ne veut pas dire que il faut pas ba artiste bote be conditionner ya kusema que no batoke huku bende bakajiinstaller kule, parce que tuna ba artiste bengine huku kwetu bale banatumika bien na mamimbo abo bena ishikia ku Kinshasa.
Yeah. Ndio.
Donc c'est vrai ou faux?
Sasa nataka vrai vrai tu, vrai ufu moja tu.
Bon, pourcentage ya mingi ni vrai. Pourcentage ya mingi ni vrai.
Yaani kama uendi Kinshasa mwanangu utusui.
Effectivement ndugu yangu, mie personnellement nilifika Kinshasa, mimi nakuta mwimbo ya rafiki yangu Axivo, Maziwa, ilikuwa ina frappe sana.
Yeah.
Mais bantu fulani bananyambia unawa master wako alikuya humu tulikala naye mwimbo yake na frappe sana, mais tuna mconseiller akuye.
Yeah. Anze kufanyia huku rasmi tu kwa msanii wa huku ndio.
Voilà, tuna mconseiller akuye parce que ye vile style yake rythme bitabamba sana, shunaona.
Okay.
Mais shunaona ni souci ile beko nayo. Bon, ni na petit wangu mwingine, c'est qui encore?
Wow.
Collègue wangu plutôt, njo nishiseme petit. Collègue wangu Sami Palila.
Ndio.
Mama mokeleza bongo.
Mungu.
Na, na, na. Ouais, à l'époque ni renda au Kinshasa, mimi nafika mimi nakuta mwimbo succès grave.
Okay.
Mais pale mimi nakuja tena mimi namuona Sami Palila mu Lubumbashi, mimi nashangaa parce que normalement il fallait que donc ni continuité moi ya ba artiste kumingi par rapport na yo ya capital, il faut kuichikia.
Kwa kweli.
Donc effectivement.
Wow. Sami Palila, mahali ulipo tunakusalimia kwa mpito, kwa maana Bleduza amekutaja wewe.
Ouais.
Tunakusalimia. Kwa sasa Sami Palila yuko Kalemi kama sijakosea, ameenda kufanya misaada kwa watu huko, amempokea.
Ok. Ok.
Tumeona kwenye mitandao ya kijamii zilizoposti.
Merci en tout cas.
Hongera sana bro. Bwana, jamani mnataka tucheze ama tuimbe? Tuimbe. Ah, sauti iko chini, msanii asikii. Tucheze tuimbe? Hamtachunga le 21. Ah, tumeanzia humu. Kama mnataka tuimbe jamani, mnataka wimbo gani?
Ah.
Eh? Mimi sijasikia. Mnataka wimbo gani? Ah, okay, tunafanya hivi.
Panda mulima. Eh.
Oswald, panda mlima uko tayari? Pamoja unaweka biti kwanza, watu wanaimba kabla msanii hajaimba, ili nione kama kweli mnamkubali.
Okay.
Au mnaonaje? Bwana, hebu niwekee biti watu wenyewe waanza kuimba kwanza huko. Twende.
Ah.
Nataka mwimbe wenyewe kule. Madancers kama mko tayari. Karibuni.
Ah, fuata tempo, ngoma hii ni simple, flow na itema sa simple, kama my big brother Tomberson, kama Mungu kakumbakiana na vyote, toa vyote pa ingoma, mwili shangilie, fanya saliboma, kama tajembe faso na lima, ina mama maingia kisima, nyuma mulima, imwa kama tunda ni mengi tutaivuna, ona we panda mulima.
Panda sote.
Ah, ona, ona. Ona, ona, we panda mulima.
Sote panda.
Imwaka tuna viuno. Ona, Panda, inuka, leta kiuno, kitumbuo sitie kwa muchanga.
Panda mlima. Kumchanga.
Ona imwaka tuna viuno vyenye madoadoa nkanga, moto akotea mbali, fungua macho atatuchanga.
Tuifanye show mzee, tuifanye show. Kanga. Yes. Yes.
Mtoto anaya kupanga miguu kwenye mwendo kama pachanga.
Wewe.
Bikini kya bikini, fanya kama unashika bajaji, mguu ushushe chini, uimimie na maji.
Ah. Ah. Ndio. Hebu piga makofi kipanda mlima kule.
Ona
Panda.
Hervé Ngamuna, Hermi Kashtezo, we panda mulima.
Tuicheze yote mzee, tuicheze yote. Tuicheze yote.
Ona we
Twende. Twende.
fuata mtoto anamwangalio, ndio
Ndio. Ndio.
wenzake ni kilio.
Hatusikii huku.
Ona ana makalio, we utanja mbio. Mtoto na makalio sana, usha katika usiku, we ni kila siku, we na amira utupu, niona tukutuku na muliliwa kasuku, upande bajaji kando kando yako mikila siku, upanda mulima.
Sana. Bado. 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 Sote.
Ah. Merci, merci.
Asante sana, asante sana. Merci beaucoup, je salue la présence d'Hermicash Dezo kama yuko nasi muda huu nyumbani pale ama yuko hapa.
Ok. Ouais, namsalimia Hermi Cash des Eaux, le roi des Nyama.
Alifanya bora sasa masiku na dada mwevi.
Effectivement, hii mashiku niko naye sana donc
Kabisa. Naam kabisa, niko naye OXYGÈNE BLEDUZA, rendez-vous ni moya ni mpaka le 21 décembre pale pa Hypnose ndio utakutana na pale.
Ouais. Hypnose.
Ni msanii gani ukiimba naye utakuwa umetimiza ndoto zako?
Dr. J. Et Professeur J plutôt.
Professor J kutokea Tanzania pale.
Ouais. Effectivement.
Kwa nini iwe Professor J?
Parce que à l'époque, mimi kwanza kutumika manyimbo ya Swahili sana.
Ndio.
Mais mtu aliniconseillaka nianze kutumika Mswahili, akaniambia se idole wako ifaa kwe huyu. Donc il faut que Professor J.
Okay.
Donc Tom Berson ndio aliniambia ke Oxygène mimi napenda wanzo tumika. Mais mimi napenda wanzo tumika sai. Du coup, nilibeba tena kumuétudier sana na ni mtu anafanya vizuri.
Okay. Ndio.
Ni mtu anafanya vizuri. En tout cas, ye ni idole wangu, mimi namureconnaîtraka partout na nikifanya naye mimi nitatimiza ndoto yangu parce que unajua ndoto ni depuis nilikuwa mtoto njo nilikuwa na ile ndoto donc
Kabisa, nadhani kwamba muda huu anatusikiliza na anatufuatilia msanii kutokea pale Tanzania Professor J.
ouais. Ouais.
Na labda ni ushauri gani ambao unaweza kwa, aidha ni masharti gani ambayo Bleduza huwa anayatolea kwa wasanii ambao wanahitaji kufanya naye kazi? Kama mfano unataka kufanya collab na wewe, msanii anahitaji kuimba na wewe, inabidi kufuatilia masharti gani ambayo unatoaga?
Ok. Bon, pour le moment, condition chaque fois tu ni kuripa. Ouais.
Au msikie huku?
Condition ishakuwa ni kuripa parce que sur 100% ya ma featuring yangu ile misha kutumika jusque là, 98% ni ya bure.
Ndio. Okay.
98% ni ya bure. Donc du coup staff yangu haifurahi tena na ma featuring ya bure, banakuwa napenda sasa munabaripa et puis njo bana accordé. Haina mi benaripa ni staff.
Okay. Wanalipa kwa nini?
Ku staff.
Okay, kule kwa manager.
Ah.
Wow. Kama ni msanii unataka kuweza kufanya naye kazi, mwanangu, toa hela. Kwa maana muziki ni kazi. Yaani msanii kusema akupatie wewe brand, amekupatia maisha mazima. OXYGÈNE BLEDUZA, usingekuwa msanii, ungekuwa unafanya kazi gani?
Je pense que nilipashwa kuwa fermier.
Mbona sikia huko?
Kama iko kwetu kazi ya muziki, kama mimi navuka sana parce que mimi napendaga ile kazi na iko parmi ma projet yangu, bien que ni mu muziki mais kuko deja fashi fulani ni natengeneza njuu ya bivuko.
Okay. Wow.
Ouais.
Hongera sana kwa mawazo hayo mazuri zaidi kwa ajili ya kuweza kuendelesha taifa.
Asante sana. Ouais.
Na labda katika zingine ulishaga fikiria labda kuokoka na kuacha hizi nyimbo za profile na kurudia labda kufanya nyimbo za gospel?
Bon. Siku Mungu atadécider parce que ile ni décision ya Mungu.
Lakini wewe binafsi hujawahi fikiria?
Bado. Parce que moi je pense que huku niko ni Mungu ndio alitaka nikuye huku. Du coup kama tena yeye anapenda niende ngambo ingine, mimi nitaenda sans problème.
Okay.
Kuwapela Mungu abazitaki.
Ouais.
Wow. Na hivi ni kweli wasanii wanaroga ili nyimbo zao zivume?
Bon, mi naishikiaka.
Unasikiaga?
Mais personnellement mie shia vivre hapana, mais mi nashikiaka kubantu.
Okay. Sasa mara yako ya kwanza kwenda kwa mfumo ilikuwaje?
Mara yangu ya kwanza wenda kwa mfumo. Njoo nikafanya.
Makofi kwa ajili kabla hajajibu jamani. Ermiga acheka.
Bon, mara yangu ya kwanza kwenda kwa mfumo, je pense que nilikuwa Kolwezi.
Ndio. Okay.
Nilikuwa Kolwezi, tulikuwa na show fulani, tunamaliza show, tunarudia mie na banduku wangu Mr. Taya hapa, question ya nani peut-être boy histoire basi tapenda ni raconter.
Okay.
Banatuiba ma téléphone, tunalala fashi moja na artiste mwingine.
Okay.
Asubuhi tunalamuka ma téléphone bashakubeba ma téléphone. Rafiki yangu ananiambia sema, ah, huyu bwana anatubeba ma téléphone anatua. Anatua. Donc il faut twende tutafute muntu mola atatuambia lo atubeba ma téléphone. Parce que déjà tulikuwa ku ile hotel tulikuwa loger bantu ba mingi. Donc du coup ilikuwa ni bantu banaanza kuwaziana.
Ndio.
Ilikuwa ni bantu banaanza kuwaziana.
Okay, kosa ni huyu, kosa ni huyu.
Ouais.
Yeah.
Tunaenda kwa bwana mwa ku Kolwezi, bantu déjà washomfamia Mr. Muta, tunafika anatuambia ke no banamiba ma téléphone. Ndio ilikuwa première question yake.
Ah. Na mjamwambia shida yenu.
Atuyamwambia shida yetu, anatuambia sema banamiba ma téléphone. Mimi nasema bana tuiba ma téléphone. Sasa ula rimiba ma téléphone. Ni muntu mwamisha kumuyua. Muchunge tu nimeonesha ula anamiba ma téléphone.
Okay.
Mukuye. Tunakuchofa, anatuambia sasa bo mwingie mwingie ni mwikale. Pale tunekala njoo mimi nakumbuka mimi nasema nilisema kasitengia mu nyumba mfumo. Mimi hapa niko nyumba mfumo.
Aya. Jamani, jamani, makofi kwa ajili yake, makofi kwa ajili ya Bleduza. Yaani kama nimeelewa vizuri, wewe ulienda kwa mfumo sio kwa nia ya kwenda kutafuta dawa ya kuwa star, superstar.
Hapana, effectivement.
Ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kupiga rimli, ndio unaita kwa Kiswahili wapiga.
Tunaenda ngara ula rubebaka ma téléphone. Tunafika pale anekala anafaka numero yake kumwisho, anatuambia sema carte d'électeur yo hii.
Okay. Aha.
Mnamwona tunangara, oh, carte d'électeur amwishi, tunaanza ngara si huyu ndio mwishi alituiba ma téléphone. Atupose question. Munataka ni muwe ou bien milete ma téléphone? Tunasema hapana. Atulete tu ma téléphone. C'est ah OK. C'est bon. Comme ça mwende murudie, parce que ma 10 heures mutaona ma téléphone yenu bataitupa mbele ya hotel.
Yeah. Nikawa kweli.
Effectivement tunarudia, parce que à l'époque tulikuwa na mwenzetu mwa yarendaka alikuwa na makuta.
Okay.
Pale tulifika kule ule bwana anatuambia ke mulete biote bile mna mfuko mulete. Anatosha makuta anapeleka pale. Tunarudia 10 heures kutafuta téléphone atone mwishi.
Simu zenyewe wameweka tu pale mwizi hayupo.
Effectivement. Pakuturudisha makuta anatosha makuta anaturudishia mais 10 heures atone mwishi. Tunekala tunasema shitu bakurudia Lubumbashi, huyu mwishi ashonekane. Shi tunarudia. Depuis ile siku mimi nikalaga mimi nasema ke hakuna muntu eko bongo sana sa mufumo.
Wakati nikusaidia simu zilikuwa zimeibiwa mkaona mwenye simu ni.
Non, hatukuipataka parce que normalement muvile alituambiaga 10 heures il fallait tupate ma téléphone, il fallait tuipate. Mais 10 heures tunekala pale ti 10 heures atone. Atone mimi nekala mimi nase bya kweli. Kama nakwambia se mfumo iko bongo. Ni bya kweli.
Makofi makubwa kwa ajili ya OXYGÈNE BLEDUZA ambaye tuko naye leo katika show ya Kibabe. Hii ni Avangu. Ukitaka kujua mengi mwanangu, tukutane kwa Hypnose. Le 21 niko pale mimi mwenyewe. Mzee sita tutakuwa wote pale.
Effectivement, d'ailleurs, ma invitation est Nico, ma invitation est Nico.
Nitakuja na familia yangu. Okay.
Je pense que avant samedi, tu n'as pas je remettre ma invitation.
Kabisa.
Ouais, parce que mi naita bantu bakuye. Bya kushanga biaisha.
Haya sasa. Hapa ninaelekea kwenye hili swali la kuweza kujibu kuko hata chiffre 5.
Ok.
Bleduza OXYGÈNE, unajiona kama nani kwenye mziki wa Lubumbashi kati ya 1 coach, 2 buteur, 3 médiateur, 4 défenseur, 5 gardien? Kama muziki ingekuwa ni football, uko kwa numero ya wapi hapo?
Bon, déjà, mon foot normal. Mi rôle yangu ile nikaanza kujouer ilikuwa ni arrière 2. Donc, mon musique, mi sijue place normalement il faut nijipange parce que ile question bale beko mieux placé njwa kuirépondre ni kubale bena t'observer.
Hapo sasa.
Donc du coup mimi kama natafuta sasa ni répondre kwa ile question, mimi naweza kujibu mubaya.
Asante.
Merci.
Alpha Favori, Alpha Favoris. Nakuomba mara moja, please. Hebu pita mbele. Makofi kwa ajili yake. Nakupa mic unijibilie hili swali. Huyu jamaa hapa ni Bleduza OXYGÈNE. Mu musique, eko coach, buteur, médiateur, défenseur au gardien?
Question difficile, hein.
Bleduza. Bleduza ni coach.
Ok, merci.
Kama sitalala, kama sitalala.
Merci en tout cas, merci.
Bleduza ni coach.
Ouais.
Lubumbashi mujima na yanza rap.
Ouais.
Hakuna la fa rap za Bleduza.
Merci.
Na shitaku yako.
Merci. Merci en tout cas, merci, merci.
Makofi kwa ajili yake. Asante sana mzee, asante.
Merci. Merci, merci, merci.
Swali kwenu, mnaitikiana vile anasema ni kweli? Ah, tuseme sauti ya baba, mwache hypocrisy. Ni kweli? Aya, kama ni kweli tutafanya kitu kimoja hivi.
Bon.
Mimi nitasema, nitafanya hivi. Bleduza, nitafanya hivi. Duza, mnajibia coach. Duza, coach. Si ndio vile? Tunaenda sasa wote. Duza. Duza. Na mikono. Duza. Duza. Makofi kwa ajili yake coach tafadhali.
Merci, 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 merci.
Vizuri sana.
Merci en tout cas, merci.
Mzee, umepewa bukochi wendo Lamine Ndiaye wa muziki ya Katanga.
Donc du coup, mimi na role bananipatia. Merci sana kwa ile role ile. Donc ni Constant anafanya. Mais kile mimi nitaomba ni après mie bantu tena bengine bakuye.
Okay.
Effectivement.
Wow. Jamani, nataka niburudike na hii ngoma inayofuata hapa ambayo hebu tuende uswadi, mwenyewe utajua ni ngoma ipi. Mwenyewe utapanga huko. Anafanya performance hapa live. Kazi yetu kumpigia mikono akifanya vema na tuweze kwenda kuungana naye tarehe 21 Desemba kwenye Hypnose pale. Nitawaambia mambo ya mapri après mabei itakuwa je, parce que na mimi nitakuwa pale kwenda kuona show ya kibabe. Oswald, twende kazi kama uko tayari pamoja na OXYGÈNE BLEDUZA.
Nabomonisanga pasi ya basi ya minene. Nabomonisanga pasi ya basi ya minene. Opesi moto motema nzoka landi masolo.
Aha.
Opesi moto motema nzoka landi masolo munene.
Sote
Ya munene. Ola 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 ola. Basi ya minene.
wase mimi bozalia
Aozo ya poto lingana omoninga bien, omoninga bien. Olulinga bien, omoninga bien. Fata nabotama monene, okutinga monene, mama nanga monene, esko lingaka ya monene.
munene
Nabomonisanga pasi ya basi ya minene. Nabomonisanga pasi ya basi ya minene. Opesi moto motema nzoka landi masolo. Opesi moto motema nzoka landi masolo monene. Ah!
nene. Aha.
Ya munene. Baza wapi waliyesema hii masiku tu sisukume ngoma?
Baza wapi?
Ona sasa nasukuma paka penye panauma. Yonde mobali na ngai ya mine.
Baza. Aha.
Lakisanga munene. Nalingaka pe munene. Esko za pena ya munene.
Ah.
Yonde mobali na ngai ya mine.
Aha.
Olingaka munene.
Eskoza.
Esko za pena ya munene. Ah, hapana mwe, hapana.
Makofi kwa ajili yake OXYGÈNE.
Zinda, si nilikwambia ni bwana mubaya, ni bwana mubaya. Merci, merci.
Merci beaucoup Bleduza jamani, makofi kwa ajili yake. Aliuliza swali moja hivi. Wewe unapenda vya munene.
Ouais.
Eske na uko na ya munene?
Effectivement.
Mimi nilivyoelewa, bo kila mtu iko na comprehension eh. Mimi kwanza sasa vile nilielewa mzee.
Ouais.
Uko napenda banamuke ya munene munene.
Ok.
Est-ce que uko na portefeuille ya munene ou bien?
D'ailleurs, tuna sasa tuliandika na wewe nyimbo.
Makofi kwa ajili yangu, makofi kwa ajili yangu.
En tout cas, iko parmi mamimbo ile mimi nasemaka mo public inekalaka na public ingine, ah, no, unaona we faut Swahili, il faut Swahili, unaona Lingala ile nini, mais iko parmi mamimbo ile personnellement, kama ni kufashi banaiweka inasimamishaka public.
Okay. Okay.
Donc bantu ba comprendre parce que zamani tulikuya trop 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 rap bien sûr na njo mule tuko, mais sa moi tuna constate que batoto banapenda buzz, il fallait kubeze na batoto pamoya.
Ndio. Ndio.
Donc du coup, il fallait mama mimbo moya hivi parce que utakuwa unaimba rap mais muntu mwana anafaa kingoma kimoya hivi, batoto banageuza macho mu boîte, bana unaona ule ule anachezesha, ule anachezesha. Donc du coup effectivement, donc du coup nashi tulidécider tugeuze ko batoto macho kidogo njo kubo ya kubambia ke tuko à mesure ya kufanya byote, mais vu que tusha kuchakula rap comme spécialité, c'est pourquoi tunasema tena rap haistalala après kuimba maminene yote ile, rap haistalala.
Ah, naona ukahamia huko. Wow. Na ndio kwa maana concert hii inaitwa Celebration Rap, ambayo ni moja kati ya kazi ambazo umekwenda kuheshimisha muziki wa hip hop, muziki wa rap.
Ouais, effectivement, effectivement.
Yap, kabisa. Lakini kinyume na rap, ni muziki gani ambao wewe mwenyewe huwa unapenda sana kuusikiliza sana, style ya muziki?
Rumba.
Rumba.
Ouais.
Okay. Hufikiriagi sana kuweza kusikia sana nyimbo zile za mtu wa vile?
Bon, généralement mi niko amoureux wa bonne musique kwa bale bananifamie.
Okay.
Souvent bale mi nekalaka nabo banashikiaka mamimbo ingine ile, ah bah, boss unashikia hii mwimbo hiyo. Bon, mie mi nekala njo amoureux wa bonne musique, mais musique yangu ile mi nafataka sana mis à part rap ni rumba.
Rumba.
Ouais, rumba. Donc musique rumba naipendaka sana.
Oswald, kuna ngoma iko pale. Hebu nicheze ile ngoma ile. Nataka nicheze ile ngoma ambayo imesalia pale. Kuna kitu nataka niweze kusikia huko ndani. Hebu twende tayari. Mzee, sikia sound hii.
Okay.
Oswald.
Je me rappelle hii ni nyimbo nilidesidaka ke nirape pa Mutuashi.
Okay. Tunaweza kuimba wote.
Kilosha Mangoma.
Okay.
Hii nyimbo ni texte ni minjo niranjikaka, mais contexte yake ni Agressivo ndo alinipatiaka. Ouais, donc hii titre ya Kilosha Mangoma ni nyimbo ya Agressivo. Ouais.
Okay.
Mais ananipatia mimi nailamusha tena mu façon yangu. Donc hier kwake naimba mu afro, mais mimi nairudisha mu Mutuashi. Kilosha Mangoma.
Wow. Kilosha Mangoma, twende.
Na njo chanson préférée ya Mike Makema hii mashiku.
Ah, Honorable Mike Makema.
Mike Makema Mukonkoto. Merci. Unaweza naipandishako kidogo.
Hebu mpandishie mfresh Honorable Mike Makema Mukonkoto.
Nirape pa Mutuashi.
Twende. Kuna watu wanajua kucheza mtu wa shapa. Subiri kwanza Bleduza. Mu public kuko
Tangu niliingia kwenye game ishapita miaka 10.
kama unajua kucheza mtu hebu pita.
Napoteza kilo pande njo miziki yangu ipande. Wengi wananipenda, wachache wanipende.
Aha.
Wakinisema hainyumi, wakinitusi hainyumi. Familia ni murefu, sio lazima wanipende. Siwezi na seni chuki, najifanya kama Yesu. Hawasali, hawatubu. Ndio maana na waroga na mangoma mipya. Roga, kilo cha mangoma, kilo cha mangoma, kilo cha kilo cha kilo cha kilo cha kilo cha kilo cha kiloshi, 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 kilo jama ngoma mangoma.
Goma. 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 Wapi baluba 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 baluba?
Ola, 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 ola. Fuata. One love kwa wanangu wa sekta. Kila mara mnanipa nguvu kupambana nao. Tunajua akili yao, si tubaki chini yao. Ona wanashangaa gisi tunawapika bao. Hawasali, hawatubu. Ndio maana na waroga na mangoma mipya. Roga, nyonga sama nyonga, nyonga saki vinyo, nyonga sampeta, nyonga bintu nyonga, nyonga sama nyonga nga guna, na guna na guna na guna.
Wapi baluba baluba baluba?
Nyonga sama nyonga, nyonga saki vinyo, nyonga sampeta, nyonga bintu nyonga.
Hey!
Ola, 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 ola.
Ay, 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 makofi kwa ajili yake.
Merci.
Sasa Bleduza, mimi nakushauri kitu kimoja bro.
Ouais.
Umeona hii ngoma hii?
Ok.
Ifanyia remix.
Asante sana. Conseil inafika.
Alafu kifanya remix yake ile.
Ok.
Oswald, weka hii beat nimuonyeshe atafanya kitu gani ambacho kitaenda sana.
Ok.
Hebu weka ile beat. Tunaenda hivi nayo. Sasa ukifanya hivi, mimi sijui maneno.
Ok.
Nitafanya tu mfano. Zami Wakati ambao wana chilo moja nyanya. Au mnaonaje jamani?
Ah, ok. Je comprends, je comprends. Donc il faut faire featuring na muntu.
Bale bakadiyo yo bale bakanguluba bale.
Anse kwenda. Voilà, donc ile baluba banetaka kasala.
Wow, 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 wow.
Ah, merci, merci, je comprends.
Makofi kwa ajili ya ngoma safi.
Merci.
Oya, tuko na OXYGÈNE BLEDUZA. Nataka kuna msanii ambaye amenipigia simu.
Ok.
Akanambia ametokea pande za sijui Kivu.
Ok.
Nikamwambia kuja, tutakuwa na Bleduza. Eti kwamba anahitaji akuone na azungumze na wewe.
Ok. Ok.
Karibu sana.
Oh, chief.
Vipi? Karibu. OXYGÈNE huyu. Nikupatie kichangu kikali bien? Bwana utaniwa manani. Hebu njoo simame karibu yake. Mimi nakupatia mic. Una kitu cha kumwambia chochote, yuko hapa.
Kaka OXYGÈNE, kwangu kwanza ni furaha.
Ok.
Ni kati ya mandoto zangu ambayo imetimika.
Ok.
Nakupa kwanza hongera kwa mangoma zako, inatuchezesha.
Asante sana.
Kwangu binafsi sikujua kama naweza nikakuona siku moja.
Asante.
Na Mungu amenisaidia nifike Lubumbashi, nimekuona.
Ok.
Mimi ni msanii.
Ok.
Mimi sifanyi rap lakini nafanya urban R&B wala.
R&B. Ok.
Natokea Beni.
Ok.
Beni ndo natokea. Kule tunakupenda sana na mimi ni kati ya wale mashabiki wako.
Ouais. Ok, asante sana ndugu yangu. Asante sana ndugu yangu.
Asante.
Hebu subiri. Ameshafika, ngoma zake zinafika zinachezwa kule Beni.
Ndio. Kuna Kiboko.
Kiboko.
Kuna Kiboko, kuna Tanya.
Subiri, subiri.
Merci.
Unajua na Tania? Oh, imba mwakapela. Sio kwa R&B. Imba paka refrain.
Unajua Tanya ni rap sana kwa sababu yule dada ndio alikuwa anafanya refrain lakini haya haya voilà.
Tanya ni rap sana. Refrain tu ni ay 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 ay. Aya inanifanya gani? Ay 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 ay. Ay ay ay.
Voilà ndio hiyo.
Jamani, makofi kwa ajili yake msanii huyu.
Merci.
Ametokea pande za Beni, nadhani ni province ya Ituri.
Ouais.
Ni Nord Kivu.
Nord Kivu, ok.
Okay. Vipi, unasikiaje unavyosikia mtu ametokea mbali kwamba kazi zako zinachezwa huko?
Ah. Moi je me dis que tunanjikaka nyimbo atuanjikake succès ya nyimbo hapana. Donc du coup mi namuremerciaka Mungu kama nyimbo inakuwa na beaucoup plus de visibilité, tunanjikaka ni nyimbo bule. Mungu njo anajua kula anaifikishaka.
Wow.
Ouais.
Hoya, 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 hoya. Hapa sasa ili swali ni la uzushi kidogo.
Ok.
Swali la uzushi nadhani umeshaelewa namaanisha nini. Sijui nitaelewekaje, ila ngoja niulize. Bleduza anapenda wanawake wa aina gani?
Pardon.
Bleduza anapenda wanawake wa aina gani? Aidha mademu wa aina gani? Mizigo ya aina gani?
Du coup,
Makofi kwa ajili yake.
bon, du coup, mi critère mbele principal inakalaka ni mi shiweka mi nitasema ni parce que mamo inafanana. Kuku gentillesse, kuku soumission, kuku politesse, kuku bon, mi nabeba politesse.
Okay.
Donc mi du coup na mwanamke leo poli, mi napendaka sana.
Okay.
Ouais.
Ishatokea labda siku ambayo Bleduza amekaa, yani uko kijiweni umekalia gari lako hivi, then mtoto kapita na mzigo ukageuka hivi kumwangalia.
Imeshakafika. Effectivement, ishakafika.
Ishafika.
Parce que moi je me dis que na génération ya sasa hii kama wangare kumukongo banaweza kupatia majina shino kama wangari problème.
Jamani, mikono iko wapi kwa ajili ya msanii? Mu maisha hapana kuwa hypocrite.
Ouais, effectivement.
Usiwe mnafiki. Jamaa anasema oya, mtoto akipita, sheti nitafanya hivi.
No, tunaangaliaka tukisema atuangaliake ni bongo, et puis Mungu ashipendake bongo.
Kwa kweli.
Ouais.
Haya sasa naelekea huku upande wa tamasha yake Bleduza OXYGÈNE ambayo naiandaa tarehe 21, ni tamasha kubwa. Nadhani kwamba Gaitamuk kazi yake kuweza kutuwekea afisha ile pale deja réalisation kwa ajili ya tamasha le 21 Desembre ambayo itakayokuwa yake msanii OXYGÈNE BLEDUZA. Lakini katika hii tamasha nina maswali mawili ama matatu kwa ajili ya hii tamasha.
Okay.
Ni mara ya ngapi OXYGÈNE anaandaa tamasha kubwa kama hii?
Kama hiyo ni mara kwanza. Kama hiyo ni mara kwanza parce que
Mara ya kwanza.
Différence ya hii na ma prestation yangu ingine,
Yeah.
trop souvent ya mingi ilikuwaka ni bananyinvite.
Okay.
Donc na Oxygène tunakulipa cachet, tunaorganize we kwa imba.
Okay.
Par exemple pa ma poste à l'époque, mu Mukatuba, Ruashi, ndo misha kuimba un peu partout.
Ndio. Okay.
Mais hii ni ya kwanza parce que à l'époque tunaanza organiser ma concert mu Betamax, mais capacité ya réception ya public mu Betamax na niveau ya déblocage ya montant, mie personnellement hivi niko hapa njo première fois ile mi naona producteur aneka montant ya mingi sana juu ya réussite ya événement.
Yeah. Ndio. Okay. Kwa kweli.
Na kwa bale batakuya pale ile shiku batakomprendre mambo ni unasema hapa leo, unaona.
Wow.
Itaisi kusemble kuya sani ma prestation yote ile bantu banafanya, unafika unakuta podium pale nini, haina vile.
Okay.
Donc ni kizungu ile fashi. Donc le 21 premièrement ku kizungu. Donc niveau ya organisation tellement que kuyulu, ma service yote ya l'État iko contacté, donc niveau ya sécurité iko yulu sana.
Okay.
Donc mini première fois mi naona parce que producteur acha déjà kwenda au-delà ya ma 20 000, mi nase au-delà ya ma 20 000.
Ndio.
Donc ni prestation munene.
Wow. Sasa ni msanii gani ambaye wewe umemwalika lakini asipotokea siku ile utaumia sana?
Déjà ba invité yangu beko hapo, ba invité yangu beko hapo. Mimi nasa ile njina mimi nitaichunga parce que nata mwenye ule mwenye mimi natafuta kuta atakuya hapo paka.
Hapana, si ndio sasa nataka umtaje kwa sababu tuambie kwamba huyu jamaa asipofika tasikia nimeumia sana. Nani huyo?
Déjà Hermi Cash des Eaux kama shina po ile shiku itaniaffecte sana. Donc Hermi Cash des Eaux en tout cas mimi namomba fasheko à répondre kwa invitation yangu le 21 décembre.
Wow. Na katika watu wenyewe unahitaji watu wa aina gani ndio waweze kufika kwenye ile tamasha?
Ma catégorie yote. Catégorie yote parce que kama unaangalia hata ma prix ishakuachana. Donc tuna 20 000 francs, $50 na $500.
Ndio.
Na mabillets kunatoka sana, ni mabillets ya $500. Donc ile déjà tunatafuta kuannoncer sold out. Ile déjà tunatafuta kuannoncer sold out ya donc 20 000 francs tunaessaye un peu kuangalia na conjoncture ya sasa.
Okay.
Donc 20 000 francs ça peut passer. Bama $50 bon ni VIP. VVIP ni $500. Donc $500 ni 6 personnes.
Okay. Okay.
Donc mtu akiuze billet ya $500, donc tunamuremettre 6 billets. Donc ena droit ya kuingisha 6 personnes. Donc 5 personnes y compris 6. Bena droit à première consommation.
Yeah.
Bale batakuwa ku VIP ya $50 ni ku matable debout. Donc matable debout itakuwa pale na service protocolaire ya ile shiku itakuwa à la hauteur.
Okay.
Parce que ni concert ya iko na concert iko inapitikana, bantu bena kunwa. Donc tunapenda bantu bakuwe na mafamille, donc na kuna kwa 20 000 francs yetu.
Okay, yani Tuchofe, tuchofe, chofa kule mbele, chofa.
Donc mi nasema yetu njuu ya nini? Parce que généralement mie na mie kanir kwa public nir pas kwenda ku 20 000 francs parce que kule njo kunakala chaleur, kule njo kunakala chaleur suna.
Ndio. Ku 20,000. Ah ah. Sasa tuko mstadi TP Mazembe ile tribune latérale A. Mule mwenyewe ndo bayaya.
Voilà, shunaona. Effectivement, normalement njo kule na mimi nilipashikuya. Donc kule njo kunakala ambiance.
Okay.
Donc kule njo tunaweka 20 000 francs na mabillet. Vraiment je pense que iko disponible kwa mtu tola tatafuta kujiprocurer billet. Tutapeleka numero kumwisho ya contact.
Okay. Na ule mwenye anapenda kuuzia billet public, ule anapenda kuuzia billet lo hapa hapa, haina problème, mimi nitamuongezea makuta. Wewe unaleta tu juste 19,500.
Ok.
Na kuongezea. Ah, makofi kwa ajili yangu, na mimi niko sponsor. Ah ah. Mimi nafahamu mbaya. Kuko mwingine kwa na 19,500, mimi nitamuongezea 500 francs, c'est sérieux. Unauza billet yako ya 20,000, usikose tamasha.
Donc d'ailleurs mina remercier sana présence ya kila mtu hapa.
Ndio.
Personnellement sikuwazie kama émission ni mzuri hivi.
Donc ambiance mi nakuta ku plateau inanifurahisha sana, mais sa vile tuna boss ule mwenyewe unatuchapeauter, je pense que manager wangu eko hapa na DJ wangu banezi na patiako bantu aba beko tuko nabo hapa mabie,
Ndio. Jamani, makofi!
s'il vous plaît. Donc
Makofi kwa ajili yake jamani.
na gari. Donc
Manager, karibu, karibu. Je salue la présence de Prince Danski, le grand photographe.
Merci en tout cas, ile yote ni kunguvu ya ule shitu unaita, ile yote ni kunguvu ya ule tuku naita Muchamai, honorable Sheke Malanji Nswana.
Muchamai Shekin. Makofi kwa ajili ya Mheshimiwa Sheke Malanji.
Donc Muchamai
Wote kama wanapata bia vya bure ya kwa evenement ya Oxygène.
Sheke Malanji Nswana. Donc en tout cas, merci beaucoup honorable, merci beaucoup honorable njuu ya soutien. Je pense que soutien yenu itafurahisha bantu mingi, na à travers soutien yenu njo bandu kwetu batapatako mabie.
Kwa kweli.
Merci.
Wow. Bwana, bia ya bure na kuya. Mwacha make. Huyu ni photographe wa émission. Ya anachelewa, photographe wa émission bien. Monsieur Prest, mabia za bure ni mule mu événement. Bantu letea mabia za bure.
Okay.
Mais na mimi nitapata bia.
Déjà moi mon côté à ma badge, unaona moi en tant que presse, munapash kwa remis na ma badge yenu njuu ya moi en tant que presse mona côté yenu.
Okay. Okay. Ya ku wow.
Merci.
Show yenyewe inaanza saa ngapi mpaka saa ngapi?
Déjà 14 heures tunapash kwanza parce que il faut tulibérer bantu avant. Je pense que ile siku kama tunakawa sana inaweza kuwa ni 20 heures, 20 h30 tunamaliza. Donc c'est un peu ça parce que à partir ya 14 heures déjà tunaanza na show yetu.
14 heures. Okay.
Kutakuwa ba DJ bale batakuya pale avant batamixe na kutakuwa ba artiste bale bataprester avant. Ouais.
Wow, kabisa. Oh bwana, le 21 décembre ndo adresse, ndo rendez-vous na adresse ni pa Hypnose et déjà mabillet
Passe standard.
muonyeshe kisi unapana mabillet kule.
Passe standard.
Ah, déjà. Sangianzia kwangu, mimi nitabeba aje? Aya, sawa.
Ok.
Jamani, tuko naye OXYGÈNE BLEDUZA. Kama una swali kwa ajili yake, kuko nimero pale ku screen yetu pale. Andika pale kwa ile screen, utakuta namba yetu ya kipindi, utakwenda kumtumia swali lolote OXYGÈNE BLEDUZA. Haya sasa. Ni hivi sasa Oxygène.
Ouais.
Kadri biko napana mabie kule, mimi niko naongea na wewe huku.
Ok. Ok.
Labda hili swali ni la kujibu tiko tak.
Ok.
Yaani utakuwa unasema ndio ama hapana.
Ok.
Haya, mimi naanza. Bangi,
Hapana.
sigara, pombe, Biblia,
Hapana. Ndio. Ndio.
demu.
Demu. Hapana.
Mke. Mi sina ya commenter mara mke ndio.
Ndio, ndio. Yeah.
Alafu mtoto, prison.
Ndio. Hapana.
Kuna salia nini sasa hapa? Hayaingia prison mkubwa.
Bado.
Infidélité, voilà.
Bon, shi tuko bantu tushakuya Mungu. Donc infidélité hapana.
Jamani, jamani, mke wake anasikia saa hizi, asa bwanake atokee nje lwake. Na yeye infidélité anamo.
Tu bote tunajua Mungu.
Je, kuna wimbo wa msanii wa gospel, msanii wa gospel gani ambaye akiimba we huwa anakugusa sana?
Msanii wa gospel. Déjà mimi napendaka ba artiste mingi ya gospel, mais Lor Mbongo.
Okay. Lor Mbongo.
Lor Mbongo en tout cas ni mtu anafanyaka vizuri na anatushaka sana masensibilité yangu côté spirituel.
Okay. Okay. Okay.
Donc Lor Mbongo na bengine ba mingi, Denis Ngonde, beko tu mingi.
Wow. Haya, je, kuna kitu ambacho sijakuuliza ambacho ulitamani kuweza kukijibu kwa shabiki zako.
Okay.
Kama kile kitu ambacho mimi sijakuuliza wewe ambacho utamani kuweza kuambia shabiki zako, karibu.
Je pense que ma question était munaniuliza. Ma question était munaniuliza. Du coup, mishina na ya kuongeza hapana.
Okay.
Ouais.
Haya, naomba sasa niulize swali. Wewe niulize swali. Unipose tu juste une question.
Nikupose question.
Aha.
Bon, question yangu ni depuis ranzo recevoir ba artiste hapa. Ni artiste kani ule munafanya naye émission ya mzuri kupita hii yangu mimi na wewe?
Hey, oya oya oya. Sasa mnapiga makofi ni shindo bien. Ili swali limeulizwa hivi. Ni msanii gani ambaye London amewahi kumpokea hapa ambaye akafanya kipindi kizuri zaidi ya hiki?
Ouais. Bana kujibia.
Mimi sijajibia, hapana, mimi sijajibia.
Mwache mniajibie.
Mimi sijajibia.
Okay.
Kusema kweli, mimi sipendi kuwa hypocrite. Kusema kweli, tangu nimeanza hiki kipindi, msanii ambaye nimewahi kumpokea hapa akafanya vizuri zaidi Kutosha hii yako.
kutosha hii yetu. Okay.
Kweli Aki anako.
parce que hii yetu ni ya kwanza.
Anako. Anako. Asante sana kabisa, anako.
Anako.
Ah, hii ni noma sana. Hii ni noma.
Bon, Ronaldo. Mikono njo Ronaldo quand même. Yeye ndio anakuwa deuxième position.
Ah, ni public ndo nasema ina mimi. Merci beaucoup, mpaka pale sisi tunamaliza.
Okay, asante.
Lakini rendez-vous bashabatia tu mabieza bure, utasikia mwingine wewe kufuata ku television sema mkubwa na mimi. Wewe unamo.
Non, Hapana, hii ilikuwa ni muka exception parce que hata avant nifike hapa nilikuwa déjà na producteur ashakufika Lubumbashi.
Ndio. Ndio.
Producteur wangu je vous signifie que ekalaka hapa Lubumbashi.
Okay.
Mais producteur mukufika ananiambia que non, Mucha Mayi anapika mkono chini. Donc fashu kunenda mimi najua que utakuta bantu na en tant qu'artiste na événement munene, je pense qu'on est kuba remettre ku ile comme cadeau.
Wow.
Merci, parce que kila mtu peut-être anaweza kuwa ashina na possibilité ya kukutana naye.
Ndio.
Soit s'il faut kukutana naye inaweza kuwa après maane.
Kwa kweli.
Mais au moins juu ya leo, grâce yake honorable Sheke Malanji Nswana, tuna distribuer kule mabillets ku banduku yetu hapa tuko nabo. Merci.
Wow, L'immeuble Mucha Mayi, tunashukuru sana mzee, tunashukuru, tunakusalimia mahali ulipo. Mungu akuongezee urefu wa maisha na Mungu aweze kukuchunga zaidi kwa ajili yetu. Asante sana. Mpaka hapa mimi sina la ziada na wewe.
Ouais.
Beat na wewe kwa huko unaruka na shabiki zako, mimi nakuacha.
Okay.
Haya, twende swali ile beat ya kwanza ile ngoma mimi napendaga sana ni ile mimi napendaga. Twende. Jamani, ukijisikia kucheza ground hii hapa kwa ajili ya kuweza kucheza na msanii wetu, twende Swald.
Ya munene nabomonisanga pasi ya basi ya minene, nabomonisanga pasi ya basi ya minene, opesi moto motema nzoka landi masolo, opesi moto motema nzoka landi masolo munene munene ya munene.
Haya.
Abatoto nabomonisanga pasi ya basi ya minene, nabomonisanga pasi ya basi ya minene, opesi moto motema nzoka landi masolo, opesi moto motema nzoka landi masolo munene. Exercice kabambi, exercice kabambi. Ah, mikono juu ya ndugu wetu dancer. Ah. Baza wapi waliyesema hii masiku tu zasisukume ngome? Ona sasa nasukuma paka penye panauma. Yone mobali na ngai ya mine, lakisanga munene, nalingaka pe munene, esko za pena ya munene. Merci, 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 merci. Tutaonana baadaye. Merci.
Asante sana, tutaonana baadaye.
Rendez-vous le 21.